Sisi kama watu wa Kiganjo na Thika tumehuzunika. It's really bad for us today. Ningesema we can co-parent as parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Violence is never a solution for any disagreement. Tukue pamoja na tuweze ku co-parent. Nimehuzunika sana.
Nilipata kama mama amelazwa, mtoto amelazwa, wakiwa wamechomeka. By the time nilikaa kaa nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana. Ni jambo la huzuni sana kwa wakaaji wetu wa hapa Kiganjo. Tumepoteza hiyo familia, kwa hivyo tunatuma rambirambi zetu kwa hiyo familia yao.
Tulienda medical, tukafika medical around saa 7:30. Tukapata ni ukweli jamaa alikuwa amechomeka, ni kuchomeka kabisa, sababu jamaa hata ungemjua, alikuwa anakaa makaa. So jamaa tukampata already ameaga, ako hapo lakini hajaondolewa. Na bibi tukapata na yeye alikuwa amechomeka sana, ndio wanamtransfer kwa sababu hakukuwa na ICU huko level 5. So wakasema wampeleke Gatundu, na ndio akawekwa kwa ambulance akaenda, na sisi tukabaki na watoto. So tunashughulikia watoto juu nao watoto walikuwa wamechomeka sana, walikuwa wana scream, wanailia, baba wacha niende, baba niache nitoke, baba niache. Hadi ukienda kumshika huwezi mshika juu nyama zimetokana zote, nyama zimeharibika za huyo mtoto. So tulikaa hapo tukaona hakuna need ya kunini, tukaita daktari tukamuuliza what next. Ndio daktari akatuambia hao watoto wamechomeka sana, but kuna transfer inajazwa ya kuwapeleka St. Francis. Sasa nilishikilia mtoto akafungwa, mtoto ako kwa oxygen, huyu mmoja aka kalikuwa kakubwa na alikuwa amechomeka mpaka macho, huyo mtoto alikuwa amechomeka huku kote, lakini alikuwa anaita tu baba yake, anamwambia amuache aende. Mtoto tukakaa na yeye, but around kitu saa 8 tukauliza daktari, kwani hao watu hawakuji? Wakasema wamesema wagoje watapeana feedback. But unfortunately kitu saa 9 hapo ya usiku, huyo kijana mmoja naye akaaga. Venye ameaga sasa akabaki kale katoto kengine kadogo. Nako sasa ikasemekana nako ndiko kanaweza transferiwa, lakini wale wakasema tukaambiwa na level 5 wamekataa kuchukua hao watoto juu wamechomeka sana. So hapo ndipo sasa tulianza process ya kujaziwa referral ya transfer na ikajazwa na ikamalizika, na sasa huyo mtoto already amepelekwa Kenyatta. Tunaomba tu Mungu amponye. Lakini kitu saa 6 hivi tumejulishwa naye mamake ameaga. Kwa hivyo bwana ameaga na bibi na mtoto mmoja huyo first born. Sasa mtoto mwenye amebaki ni mmoja tu, ako kadogo. Tuote tulikuwa tu vijana. Walikuwa wamekosana na bibi yake na wakaachana. Walikuwa wameachana for 2 months. But jamaa akapigia bibi yake simu akamwambia juu nitachelewa ukuje unipikie watoto. So bibi alikuja kupikia watoto kama venye waliongea, juu watoto alikuwa ameenda akawaacha na bwanake. Na venye alikuja kupikia watoto ndio bwana aliingia. Sasa tuliambiwa aliingia tina petro akamwagilia bibi na watoto na yeye pia, na gasi ilikuwa inawaka, wakalipuka. Lakini kenye ningependa kuomba wanaume, hata mkikosana na bibi, we toka uende. Hata kama ni mpango wa kando utatafuta na huko, uache bibi salama na watoto salama. Sababu mtoto ni innocent, asikufe makosa yenyu nyinyi na bibi. Sababu mtoto hakuna kitu anajua. Hao watoto wamekufa na uchungu sana. Hata mamake amekuwa na uchungu mwingi sana, sana sana. Na hakuna mtu haezi kosea mwingine. Mkikosana wacha muongee, ama uende kabisa. Na ukisikia huwezi vumilia, lazima ujiue peke yako. Wachana na bibi na uachane na watoto. Asante.
Kulikuwa na maafa ambayo ilitokea ambayo ilisababishwa na Martin Kamau na familia yake, ambapo Kamau ndiye mwenye hiyo boma, mwenye miaka 34, ambaye walikuwa na mzozo na bibi yake, wakajifungia kwa nyumba, wakatuma watoto kwenda shopping, alafu wakaanza kusosana. Kamau alikuwa amepanga kutekeleza huo uhalifu na acid ambayo alimwagia bibi yake, na in the process ya hiyo commotion watoto walirudi kutoka shopping, wakakuja wakagongagonga mlango, wakafunguliwa na baba yao, nao wakaingia huko wakamwagiwa acid, Alafu watoto wakaanza kupiga mayowe, wakafungua wakaenda nje. Hapo ndio wananchi, majirani walikuja wakaanza kusaidia watoto na pia kusaidia mama mwenyewe na huyo mzee ambaye pia alikuwa amejimwagia acid, ambaye kitambo apelekwa hospitali pamoja na bibi yake na watoto wawili, wote walikuwa unconscious. Mzee mwenyewe ako na miaka 34, ambao nilikuwa nimetangulia kusema anaitwa Martin Kamau. Bibi yake ni Peris Wambui ambaye ako na miaka 30. Na kijana Talamu ako na miaka 6. Alafu huyu kijana mdogo ambaye anaitwa Teresi Waweru ako na miaka 4. So wote waliweza kupelekwa Thika Level 5 Hospital. Wakaenda. Mama ambaye ni Peris Wambui alikuwa referred apelekwe Gatundu Level 6 Hospital. Alafu wale wengine watatu wakabaki hapo. Kijana mdogo pia ilionekana hali imemzidia, akawa referred Kenyatta National Hospital, ambaye alikufa akiwa anapelekwa huko. Hao wawili, mzee na kijana yake mdogo, wote waliaga wakiwa Thika Level 5 Hospital. Ni acid ndiyo imesababisha hizo maafa ambaye waliweza kumwagiwa na huyo mzee mwenye boma, ambapo hata yeye alijimwagia. Na wakati tulienda kwa hiyo nyumba, tuliweza kupata kulikuwa na hiyo container ya acid, na pia kulikuwa na thinner ambaye ilikuwa kitu kama lita 1 hivi na nusu, na pia kulikuwa na insecticide ambayo ni dawa ya kunyunyuzia mimea, ya kunyunyuzia wadudu, ambao pia ilikuwa hapo. Ningeuliza vijana and especially wale ambao wako kwa ndoa, kama iko mizozo waweze kuuliza ushauri kwa wazazi wao, na pia tuko na viongozi wa kanisa ambao wanaweza saidia kuwa counsel, and then tuko na counselors ambao wanaweza wasaidia kuwapatia mawaidha na kuwaonyesha mwelekeo.
So hii mwili iko. So hii mwili iko.
Na gũkũ rũriĩ-inĩ. Ciũkaga ikarora hau. Ciũkaga thutha waku.